Nani aliwazuia msiongee? Okay, wewe matokeo hayo umeyapokeaje?
Yaani ngoja sijapokea, sio matokeo yetu ya Yanga, nakwambia tu kweli, sio matokeo yetu.
Matokeo umeyapokea.
Wasituaminishe ujinga na sio matokeo yetu, nakwambia tu kweli. Sio drama, wala sitaki chochote, nakwambia kitu, lakini kiukweli haya sio matokeo yetu na hatupendi.
Shida imeanzia wapi?
Tuwaulize wao kwa sababu sisi Gamondi katimuliwa hajatuambia shida ni nini, tukaamini kocha anatuletea sawa. Sasa haya ndio timu yetu sisi hapa Yanga kweli hiyo?
Kwa hiyo kocha huyu sio sawa.
Sasa kama sema ndio timu yetu kweli hiyo unavyoona?
Yanga ndio hiyo, si ndio unamwona Yanga ina Maxi, Yanga ina Mzizi, ina
Ah, wewe unaonaje? Ngoja, wewe unakuja mechi zote unakuja na mechi zote.
ndio.
Ah, ndio timu yetu hiyo kwa sisi.
Yanga mimi ninavyoiona ndio hiyo.
Sio timu yetu. Nikwambia kitu kimoja. Kama wanatuaminisha sio, waseme basi sio, tujue. Sisi tunaumia.
Kwa hiyo wewe uamini kama hii ndio Yanga?
Mimi sitaki kuamini. Yanga wanayo wao, ngoja watuambie ni wao na Yanga wao wanayo wao. Watuambie sio bwana.
Jamaa anatuambia tuende huko.
Tumeacha kazi leo, leo siku za kazi ujue. Tumekuja kuisupport timu, timu inatoa utumbo.
Lakini hii ni michuano ya kimataifa ina ugumu wake.
Bro, performance ya wachezaji imeshuka. Wewe Yanga tunaijua sisi na Yanga hii bro.
Mpira unabadilika.
Nasema hivi, huyu akila hii nini inaitwaje mwaka mpya hapa, injinia abaki na timu yake.
Unafikiri nini kinapaswa kufanyika sasa?
Hakuna kinachopaswa kufanyika, huyu kocha sie. Kwa sisi hatumtaki.
Mechi moja.
Akafundisha mpeleke si Yanga Queen huko.
Kwamba
Yule anaigiza movie ile Otmani yule kaenda kumchukua, hamna kocha.
kwa hiyo leo vipi vuvuzela alikuwa zito?
Mimi sitaki.
Ilikuwa zito.
Na alishindwa pia siwezi. Ndio maana nimeshindwa kuvaa jezi. Mimi nilijua tu.
Kwamba ulihisi mapema.
Toka bana. Kitenge na Wasafi tunao.